Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Moja kati ya vitu ambavyo vijana wengi wanatafuta ni namna gani ya kuweza kujikwamua kutokana na hali ngumu ya maisha walionayo. So kuna vijana wengi sana wanaamini kutokana na elimu walionayo wanaweza kupata mafanikio makubwa, lakini kuna wale ambao wanaamini kwamba kupitia kwenye hustle zao za kila siku wanaweza kufanikiwa na kujikwamua kutokana na hali ngumu ya maisha. Sasa bana, rapper kutokea kule nchini Marekani Kodak Black ameweza kuachana kabisa na mambo ya muziki. Tunafahamu kwamba Kodak Black ni moja kati ya marapa ambao wanafanya vizuri na wana mkwanja mkubwa sana kutokana na yeye kupush ndinga kali, kuishi kwenye mansion kubwa ya kisasa. Unaweza kuona ni rapper wa namna gani Kodak Black jinsi alivyo. So ameamua kuachana na kila kitu ambacho anafanya na kuweza kurudi kuweza kuendeleza na masomo. Tunafahamu kwamba aliweza kupata pesa nyingi kupitia muziki ambao anaufanya, lakini pia aliweza kufanya collaboration kubwa, na mpaka this time nakuletea news hii hapa bana, ni moja kati ya marapa ambao wanamiliki pesa ndefu sana kutoka kule nchini Marekani, na ameweza kuifunga akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba ameamua kuachana kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao na yeye mwenyewe kuamua kurudi kuweza kuendeleza elimu yake. Tunafahamu kwamba vijana wengi hapa Bongo bana wote wanafanya ili kuweza kupata pesa. Je, ikitokea kama wewe umepata pesa nyingi sana kwa wakati mmoja na ukiwa shuleni, je, utaacha shule na kuweza kufuatilia ndoto zako ambazo pengine ulikuwa unaziota kwa muda mrefu? Na je, kama ukiweza kupata pesa hizo, na kama ikitokea una pesa nyingi sana na hauko shuleni, je, unaweza kurudi shuleni kuweza kuongeza ujuzi ama kuweza kuongeza elimu ulionayo? Niandikie kwenye comment hapo, nitaenjoy sana kusoma comment yako, kwa sababu tumeona vijana wengi sana wanahangaika namna gani wanaweza kujikwamua kutokana na life ambayo tunapitia. Tunajua this time bana life iko very very tight, lakini watu wengi sana wamekuwa wakitafuta ni namna gani ambavyo wanaweza kujikwamua. Sasa rapper Kodak Black bana, yeye ameweza kuachana na kila kitu na kuweza kurudi shule. Wewe unadhani ni kitu sahihi kwake licha ya kwamba anamiliki mkwanja mnene? Unahisi inaweza kuwa sahihi kwake kuweza kuacha muziki na kuweza kurudi shule, ama inaweza kumpelekea kuruzi kwenye muziki na kupotea kabisa kwenye game ya muziki kutokea kule nchini Marekani? Nini ambacho unahisi na haya na maamuzi ambayo yeye mwenyewe ameweza kuyachukua, unadhani inaweza kuwa sahihi? Niandikie kwenye comment hapo chini. Mimi naitwa Charles Mike, unaweza niita SOKOLO, Sokola Brand CO kutoka Bina Online TV.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.